Kumekucha, Kigogo anasema Chief Goodlove ni mshirikina apuuzwe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kigogo anaandika baada ya Chief Goodlove kutangaza kununua gari nyingine yenye thamani ya bilioni 1.5. Kigogo aliandika kama hivi: nimepata source ya utajiri wa huyu dogo Chief, ni mshirikina kweli, ana hela anazo kweli, siri za ibada zao za kwenye magrupu yake zinatisha. Yaani miaka 29 unawezaje kumiliki gari moja la bilioni 1 na milioni 500? Huyu dogo ni kiongozi wa kikundi cha kishirikina. Kuna nyumba kapanga Bunju B, huko ndiko anafanyia makafara yote ya ng'ombe. Ng'ombe zinabebwa kwenye kikuu kila baada ya siku 7 na wanachinja ng'ombe takriban 10, na hayuko peke yake, yuko na wafuasi wake wa jicho la tatu. Nasikia kuna wamama anawasaidia, wana fedha mno, ndio wanaompatia fedha akiwatatulia matatizo yao, na kuna wengi wenye fedha wanamtafuta dogo. Nasikia kukutana naye sio rahisi, ana ulinzi wa walinzi wa bunduki 4 na anatembea na msafara. Kwenye msafara wake kuna walinzi wa bastola 4 wanaenda naye kila anapoenda, na ana wadogo zake wana bunduki ambao kazi yao ni mpaka anaenda kulala wako naye. Dogo ana hela ila ni mwanga, mpuzieni ataharibu vijana wengi na uchawi wake. Haya maneno yamekuja baada ya hivi karibuni Chief Goodlove kuposti gari lake jipya ambalo lina thamani ya bilioni 1.5. Umeona bana, baada ya kuposti hivyo maneno kama haya yameibuka na wengi wameanza kumuita Freemason kwa kile ambacho anazidi kukifanya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia yeye mwenyewe amesema kuwa hata wamuite Freemason yeye hajali, kwani hakuna chochote ambacho kinaharibika kwa sababu yeye tayari mafanikio yake yanaonekana na ni makubwa. Asante mtazamaji kuendelea kupata taarifa zetu kila siku ndani ya Kiswahili TV. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iko, hakika zaidi kuendelea kupata taarifa zetu kila siku.